Yes, basi unakaribishwa katika chaneli yetu ya Uamsho wa Afrika TV. Na ikiwa wewe mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi unaweza kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yanayopita katika skrini yako, na hapo utaona alama ya kengele, na ukishagusa alama hiyo ya kengele utakuwa tayari umekwisha jihakikisha kwa wa kwanza kupata habari na masomo mbalimbali yanayotufikia. Basi leo tutaona jinsi ya kuweka akiba, lakini kabla tujaona jinsi ya kuweka akiba, lazima tujue akiba ni nini. Akiba ni mchakato wa kuhifadhi sehemu ya mapato yako kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ni muhimu kujenga ustawi wa kifedha na kuwa huru kifedha. Hapa kuna hatua muhimu za kuanza kuweka akiba. Hatua ya kwanza, tangaza azima yako. Jitambulishe na kujiwekea malengo ya kwanza ya kuweka akiba. Weka malengo yanayofikika na yanayopimika kama vile kuweka akiba asilimia fulani ya mapato yako kila mwezi. Hatua ya pili, jenga bajeti. Tengeneza bajeti yenye vipengele vyote vya matumizi yako kila mwezi ili kujua ni sehemu gani unaweza kuokoa. Fanya mabadiliko muhimu katika matumizi yako yasiyo ya lazima ili kuokoa pesa zaidi. Kagua matumizi yako. Fanya tathmini ya matumizi yako kila mwezi ili kutambua maeneo ambayo unaweza kupunguza na kuweka fedha hizo katika akaunti yako ya akiba. Kwa mfano, unaweza kuchagua kusafiri kwa usafiri wa umma badala ya kutumia gari yako binafsi au kwa kufanya ununuzi wa akiba badala ya matumizi ya kukuridhishia ya papo kwa papo. Hatua ya nne, fungua akaunti ya akiba. Tafuta benki au taasisi za kifedha zinazoaminika na ufungue akaunti yako ya akiba. Weka fedha zako kwenye akaunti hiyo na jihadhari kutochukua pesa hizo isipokuwa ni kwa dharura. Tosha kwanza kabla ya kutumia pesa kwa matumizi yasiyo ya lazima. Weka kipaumbele cha kuweka akiba kila mara. Tosha kiasi fulani cha pesa kwenye akaunti yako ya akiba kabla. Weka kipaumbele cha kuweka akiba kila mara. Tosha kiasi fulani cha fedha kwenye akaunti yako ya akiba kabla ya kujiangalia mahitaji yako mwenyewe. Tutaenda sasa kuangalia akiba katika Biblia. Biblia imejaa mafundisho juu ya kuweka akiba. Mojawapo ya mifano ni hadithi ya Yusufu katika kitabu cha Mwanzo. Yusufu alitambua umuhimu wa kuweka akiba wakati wa miaka 7 ya wingi wa chakula kabla ya njaa kubwa kuingia katika nchi ya Misri. Aliokoa asilimia ya mazao ya nchi na kuweka akiba ili kujiandaa kwa kipindi kigumu cha njaa. Hii inaonyesha umuhimu wa kutabiri na kujiandaa kwa changamoto za baadaye kwa kuweka akiba. Kwa unaweza kuona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 35 hadi mstari wake wa 36. Kwa tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 35 hadi 36. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, na wakiweke mikononi kwa Farao. Na hicho chakula kitakachokuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Kwa unaweza kuona hata wakati wa watu wa Biblia pia nao waliweka akiba. Ikumbukwe kwamba akiba ni kitu endelevu. Hili ni jambo muhimu la kukumbuka kuwa akiba ni mchakato endelevu na inahitaji nidhamu na kujitolea. Hata kama unaweka akiba kidogo kwa mwanzo, inaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana la kulikumbuka kwamba akiba ni kitu endelevu katika maisha yetu. Kumbuka kumtanguliza Mungu vile vile katika kuweka akiba na ufanyaji wa mambo yako wakati bado unaishi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hadi kufikia hapo nimefika mwisho, na wakati sasa usisahau kusubscribe channel yetu ili iwe rahisi kuendelea kupata masomo mengine ambayo itaendelea kukuandalia. Basi nilikutakia tu utazamaji mwema na wa vipindi vingine vinavyoendelea, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki.